Ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2023, Rais Samia alitoa muda wa miezi 6 kwa shirika la umeme nchini TANESCO kushughulikia uboreshaji wa mitambo ya umeme ili kumaliza kabisa tatizo hilo la kukatika kwa umeme, na agizo hilo alilitoa jijini Dar es Salaam mara baada ya kumwapisha mkurugenzi huyo mpya. Siku chache mara baada ya kuapishwa kwa mkurugenzi huyo, alitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari akieleza sababu kubwa ya kukatika kwa umeme ni tatizo la upungufu wa uzalishaji wa kiwango cha megawati 400 unaotokana na ukame uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo iliathiri viwango vya maji katika mabwawa yanayotumiwa katika uzalishaji wa umeme. Pia ukarabati wa mitambo ya kuzalisha umeme ya Ubungo namba 1 na Ubungo namba 2, mtambo wa gesi wa Kinyerezi Extension 1 pamoja na visima vya kuzalisha gesi asilia. Mkurugenzi huyo alieleza matarajio ya shirika la umeme ni kutatua changamoto ya upungufu huo kwa wastani wa megawati 100 kila mwezi, hivyo hadi kufikia mwezi Machi 2024 tatizo litakuwa limeisha au lingekuwa limeisha. Hivyo sababu zimepelekea kuwa na mgao wa umeme. Ndugu wanahabari, LHRC inatoa tamko hili kwa kuikumbusha serikali kuwa tatizo la kukatika kwa umeme linaathiri haki mbalimbali za kikatiba, inaathiri haki mbalimbali za binadamu. Kwenye katiba ibara ya 23 na ibara ya 24 inabainisha haki ya kufanya kazi na kujipatia ajira. Ibara ya 14 haki ya uhai au haki ya kuishi na kupata afya bora. Ibara ya 18 haki ya kupokea na kupata taarifa. Hivyo pamoja na jitihada za serikali ya kutatua changamoto hizo, ni muhimu kuweka mikakati madhubuti ya kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa upungufu wa umeme. Tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa ni swala linalojirudia sana, na ilihali kuna vyanzo, tuna utajiri wa vyanzo mbalimbali ikiwemo gesi asilia inayozalishwa Mtwara na Lindi na maeneo mbalimbali ikiwemo Songosongo, Mnazi Bay, Msimbati na Madina. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC, Bwana Musa Mohamed Makame, alisema viwango vya uzalishaji wa gesi katika visima vitano vya Mnazi Bay, Msimbati umeongezeka, ambapo zaidi ya 85% inayozalishwa katika vitalu hivyo huenda katika uzalishaji wa umeme nchini na kufanya mchango wa gesi asilia kuzalisha nishati hiyo kwenye gridi ya taifa 70%. Taarifa hiyo aliitoa tarehe 28 Septemba mwaka 2023 mkoani Mtwara. Ndugu wanahabari, ni wazi kwamba Tanzania ina utajiri kama huo, lakini pamoja na utajiri huo bado swala la umeme kukatika limeendelea kurudia na hatujapata ufumbuzi wa kudumu. Lakini pamoja na changamoto zote hizo, kibaya ni kwamba hakuna mtu anayewajibika na ukosefu wa umeme. Wakati serikali ilishatoa ahadi ya kuhakikisha umeme unapatikana Machi 2024, Bunge limeshindwa kusimamia kuhakikisha ahadi hii ya serikali inatekelezwa. Kinyume chake, tumeona hivi karibuni bunge likiongezea muda serikali hadi Juni 2024. Maana yake bado tuna miezi zaidi ya mitatu ya kupambana na hali mbaya ya kukosekana kwa umeme. Kwa hiyo tumepata ahadi nyingi hewa, itasuluhishwa, lakini haki inayocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Usumbufu katika maisha ya kila siku. Usumbufu katika shughuli za kila siku katika kwa umeme kusababisha zao za kila siku kama vile kupikia chakula, biashara ndogo ndogo za barafu, barafu na kuendeleza simu kwenye maabara na kadhalika. Chache wa mama kufanya shughuli zao za saluni, ni shughuli zao kupata watoto wao, lakini umeme unakatika 24, unakatika siku tatu, changamoto kubwa sana katika maisha ya kila siku. Lakini kuna athari kwenye huduma za afya. Kwenye huduma za afya huwa inategemea matumizi ya umeme. Sekta ya afya hutegemea matumizi ya umeme ili kutoa huduma kwa wagonjwa katika vituo vya afya. Kukosekana kwa umeme kunaweza kusababisha kusitishwa au kupunguzwa kwa huduma za matibabu ambayo inahatarisha haki ya uhai kwa wagonjwa. Ibara ya 14 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza swala zima la haki ya uhai. Sasa watoto, kuna watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda, kwa mfano wale njiti.
Wanatakiwa kukaa katika uangalizi maalum kwenye mitambo inayotumia umeme. Unaweza kusema kuna generator, lakini changamoto inaweza katokea kama hivi sasa hivi umeme umekatika, imechukua dakika 5 sisi kuwasha generator yetu, na hiyo ni automatic. Lakini imeshindwa kwa automatic labda kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ikitokea swala kama hilo, maana yake tunapoteza uhai wa watoto wetu. Lakini kuna athari kwa biashara na viwanda. Wananchi wanaweza kupata hasara katika biashara zao na uzalishaji katika viwanda kutokana na kukatika kwa umeme. Hii inasababisha kupungua kwa mapato ya taifa, mapato ya kaya, kupoteza ajira, hata kufungwa kwa biashara na viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo ina athari pia katika haki ya uchumi, ibara ya 22 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Pia kuongezeka kwa gharama za maisha. Wananchi wanajitahidi kupata umeme mbadala kama vile jenereta ambao ni gharama sana, mafuta. Mafuta yako juu sana. Lakini ni wananchi wangapi wanaweza kupata hayo mafuta kwa ajili ya jenereta? Lakini kuna sola kuinunua ni gharama kubwa sana, na kuiweka ni gharama kubwa sana. Ni wananchi wangapi wanaweza wakapata hiyo? Kwa hiyo gharama imekuwa kubwa. Lakini pia na mfumuko wa bei umekuwa mkubwa. Ukienda kufanya shughuli yoyote ambayo inatumia umeme, kama alikuwa ni shilingi 5,000, sasa hivi anakuambia 7,000, 5,000, 8,000, 9,000, 10,000, kwa sababu anakuambia ninawasha generator. Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tuna mapendekezo yafuatayo sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwanza, serikali ichukue hatua za haraka kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana ndani ya muda mfupi. Hii ilitawezekana kwani tumeshuhudia miaka zaidi ya 6 nchi ilikuwa na umeme, sio hakika 100%, lakini angalau ilikuwa sio umeme wenye mgao wa namna hii. Kwa hiyo inawezekana. Lakini pia shirika la umeme la Tanzania TANESCO ipange ratiba ya matengenezo ya mitambo ya kuzalisha umeme na kuitengeneza kwa kuzingatia sayansi na mabadiliko ya tabia nchi. Mathalan, siku ya tarehe 23 Novemba mwaka 2022, TANESCO ilitoa taarifa kuwa kwa umma juu ya hali ya upungufu wa umeme na mpango wa kukabiliana nao. Katika taarifa hiyo, TANESCO ilisema inapitia kipindi kigumu cha upungufu wa umeme kwa sababu ya ukame na matengenezo ya mitambo. Sasa ina maana kuna ukame na matengenezo ya mitambo. Ukame umeisha, mitambo haitengenezwi. Kwa hiyo inatakiwa mitambo basi itengenezwe na ipewe kipaumbele. La tatu, shirika la umeme Tanzania litoe taarifa zisizokuwa na mkanganyiko kwa umma. Maanake tulijua mvua ikinyesha mambo itakuwa mazuri. Baadaye mvua imenyesha mambo sio mazuri. Kwa hiyo mpaka watu wanajoke, wanakuwa na joke mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu taarifa inayotolewa ya sababu halisi ya katika umeme inakuwa inakanganyika. Ni tumetoa mifano tarehe 12 Septemba mwaka 2023 ilitolewa taarifa nyingine, lakini tarehe 24 Novemba mwaka 2023 ikatolewa taarifa nyingine yenye mkanganyiko kabisa. Sasa cha nne tunasema serikali iongeze uwekezaji katika vyanzo vya uzalishaji wa nishati ya umeme isiyoathirika kirahisi na mabadiliko ya hali ya hewa. Pendekezo hili linalenga kuongeza upatikanaji wa endelevu wa nishati ya umeme kwa changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo huathiri kwa kiasi kikubwa upungufu wa uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo tukiendelea kutegemea vyanzo vile vile kila siku vya umeme tutapata changamoto. Tanzania tumebarikiwa, tuna umeme, tuna jua kali, tuna upepo mwingi, tuna gesi. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvitumia kwa ajili ya kupata nishati. Sio lazima tutumie vyanzo vile vile kila siku ambavyo bado.